Uongozi wa wilaya ya Arumeru pamoja na wakala wa maji vijijini RUWASA wamesema wameanza kuchukua hatua za kisheria kwa viongozi wa jumuiya za watumiaji maji wanaotumia vibaya fedha zilizolipwa na wananchi na kuziweka ndani badala ya kuweka kwenye akaunti za benki. Halfan Liundi anaripoti kutoka Arumeru mkoani Arusha.
Afisa tarafa ya Poli kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Arumeru kwenye kikao cha jumuiya za watumia maji ngazi ya jamii iliyoshirikisha watendaji wa serikali na wakuu wa idara za halmashauri, anatoa kauli hiyo kwa viongozi wa jumuiya hizo.
Sitosita kuwachukulia sheria na hatua za kisheria pale ninapobaini ubadhirifu wa fedha za umma na uzembe unaofanyika katika utoaji wa huduma ya maji vijijini.
Baadhi ya viongozi wa jumuiya za watumia maji wanasema viongozi wa siasa wamekuwa kikwazo kwa kuhamasisha wananchi kutochangia huduma ya maji,
hasa diwani ambaye ndiye mwakilishi katika bodi ya Mukitaiso na wenyeviti wake wa vijiji wanawahamasisha wananchi wasilipe huduma ya maji,
hasa madiwani kuwahamasisha watu pale ambapo panahitajika wananchi kuchangia miradi hii ya maji wachangie, kwa sababu ndio itakuwa endelevu. Miradi mingi tulipopata uhuru miradi mingi ilikuwepo, lakini kwa sababu haikuwepo utaratibu wa kuchangia, miradi yote hiyo imekufa.
Meneja wa RUWASA wilaya ya Arumeru na afisa utumishi RUWASA mkoa wa Arusha wanaeleza faida za utunzaji wa rasilimali ya maji.
Tumewaita waheshimiwa madiwani na watendaji wao. Huwa sio afya sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda na ziara yako wewe kama mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa au uongozi wa chama kwenye kata fulani, alafu mtu anasema hospitali haina maji, shule haina maji. Sisi kama RUWASA pamoja na vyombo vya watoa huduma ya maji hawajawahi kupata hilo ombi kutoka hospitali.
Lakini tumekuwa RUWASA mkoa kushirikiana na RUWASA Arumeru tukiendelea kutoa elimu. Kwa mfano hata kwenye mkutano huu wa leo tu ni sehemu mojawapo ya kutoa elimu kwa ajili ya kuendelea kuwahamasisha au kuwajengea uwezo wananchi.